Kasi Media. Wow.
Wewe unataka kuniambia Baba Levo ana uchumi kumzidi Joti?
Swali hilo la jingine
Ah, tunaulizana tu swali jepesi. Yeye anafanya kazi na Diamond Platnumz, ana uchumi kuliko Joti?
ambaye ni actor.
Kwanza kitu msichokijua nyie, Baba Levo hela anazopata ni za kamari.
Eh?
Kwani Diamond anamlipa?
Ana mshahara pale watu wanasema.
Mshahara gani anakula milioni 1 nyie hamjui? Fujo zile zote anakula milioni 1, wewe hujui hilo?
Milioni 1.
Si ndio tunajua behind the scene tunachimbua makaburi, anakula milioni 1. Kelele zote zile anakula mwisho wa mwezi.
Kuna hizi kauli ambazo sasa hivi zipo, watu wanasema kwamba Bongo Movie ni kama imeyumba, ni kama imekufa. Maneno kama yale ambayo ukiwa unayasikia na mtu ambaye umetoka kwenye tasnia ambayo unaipenda kabisa, kipi ambacho kinakuijia? Ni kipi ambacho kwenye jamii kipo kimejengeka?
Da, umekuja mahala pazuri sana ambapo nilikuwa napata amani. Acha nikae vizuri. Bongo Movie kama imepotea. Brother, huyo Nandy unamuona yupo kwenye Bongo Movie.
Hiyo.
Yupo kwenye Bongo Movie. Si mwimbaji, si mkubwa, yupo kwenye Bongo Movie.
Anaimba
Kinacho kama Bongo Movie imepotea, Nandy anafuata nini?
pesa.
You see? Huyu alofiwa na mama yake, mwanamuziki wa kike huyu.
Diva.
Diva yupo kwenye Bongo Movie.
Lulu Diva.
Lulu Diva yupo kwenye Bongo Movie. Nandy yupo kwenye tamthilia ya Huba. Umeelewa? Anafuata nini kwenye Huba? Nandy ni mkubwa. Unafikiri wapo kina JD, wapo watu wakubwa wakina Romy Jones, wapo kwenye Bongo Movie.
Na Romy Jones.
Anasema Bongo Movie imekufa ni mwongo. Saizi unavyoongea na mimi rasmi nipo kwenye Huba.
Kazi zinaenda.
Brother, kama DSTV, hebu niambie hivi hizi TV zozote unazozijua wewe ni TV gani ambayo ni kubwa zaidi ya DSTV?
Namba Mat Choice.
Hey, MultiChoice ni moja TV station kubwa kubwa sana. Umeelewa? Kama MultiChoice wanaamua kuanzisha kipengele cha Swahili movie kwao kule, we nani?
Maisha Magic Bongo pa.
Maisha Magic Bongo, afu wewe unasema eti Bongo Movie imeshuka. Brother, mimi nataka nikwambie, hakuna kampuni inayolipa wasanii vizuri kama kampuni ya Big One inayozalisha Huba.
Kabisa.
Nakwambia Nandy shule pale, nendeni mkamuulize.
Kuna hili ambalo sasa hivi lipo, kuna Jua Kali pamoja na hiyo Huba. Unataka kuniambia mnaocheza kwenye Huba ndo kuna mazingira mazuri?
Baba, wasanii wa Huba tuna mazingira mazuri kuliko wasanii wowote. Nakwambia ile hii noti, wasanii wa Huba wana maisha mazuri kuliko wasanii kwenye tamthilia zingine zote. Sisemi kwa sababu ya upendeleo, eti kwa sababu naigiza Huba. Hapana, nipo Huba, nimeona maisha ya Huba. Tuna maisha mazuri. Huba baba, kuna maisha mazuri sana. Ndio maana mtu anaweza, unajua mimi nilikuwa sijawahi kushiriki kwenye hizi tamthilia kubwa.
Ulikuwa unaziona.
Nilikuwa naziona tu.
Akasema ngoja niingie nione.
Nimeitwa for the first time, naenda nalipwa hela nzuri.
Akasema eh?
Nimwambia tajiri yangu Azizi, nimwambia kama tukipata maproducer wanaolipa vizuri kama wewe unavyolipa katika Huba, hakuna msanii atakayelalamika njaa.
Okay, sawa. Tunapa jibu gani watu hawa ambao wanaamini kwamba Bongo Movie bado haijarudi katika peak ile ambayo bado watu wana ile mentality ya kumkumbuka Kanumba kwamba bana Bongo Movie ya Kanumba ilikuwa ya moto sana, so hii ya sasa hivi vipi labda tuaminishe kipi hawa watu
Hiyo ni kasumba. Ni kasumba ambayo watu wanayo. Si unanielewa? By that time unasema Kanumba, sawa? Leo hii kuna watu wanaishi maisha mazuri kuliko hata Kanumba aliyoyaishi.
kwa kipindi hicho?
Sasa ukisema hailipi na kushangaa, angalia maisha ya JB. Si umeelewa? Yupo Bongo Movie, angalia maisha ya Ray Vincent Kigosi. Maisha ya Vincent Kigosi ya zamani akiwa na Kanumba na sasa ni vitu vitu tofauti. Sasa hivi anaishi maisha mazuri. Angalia kina Jennifer Kanumba wale. Wanaishi maisha mazuri, wapo kwenye Huba. Wanaishi maisha mazuri, angalia Mboto. Anaishi maisha, yani ukija Huba, mimi nitakualika siku moja mwandishi wa habari.
Atakuja.
Nitakualika tukiwa tunashuti Huba. Nikualike uje tukiwa location tunashuti Huba. Uje uangalie namna watu wa Huba magari yanavyopaki tukiwa tunashuti.
Gari zinapaki tukiwa tunashuti Huba mpaka ni kero.
Wacha.
Zinapaki, hakuna anayekuja kinyonge kwenye Huba.
Kila mmoja akaja kivyake.
Kila mtu anakuja na gari, na sio vigari ili mradi, kila mtu anapaki gari ya maana. Hao ni wasanii ambao wako Huba. Huba kuna maisha mazuri sana.
Bwana, huu ni mjadala ambao baadaye tutakuja tufanye. Huu lazima una mwendelezo wake huu.
That's it. Karibuni, nawakaribisha Huba.
Okay, sawa. Majuzi kati hapa nadhani sikuwa ni siku ya jana, msanii naweza kusema mwenzako pia Baba Levo aliingia katika ukurasa wake wa Instagram, alikuwa anajua na chombo kimoja cha habari, akasema kwamba wasanii wa Bongo Movie hasa wa kike wanaiaibisha Bongo Movie kwa sababu wakiona kitu fulani hivi kimetokea kuna 70,000 viposho fulani hivi wote wanaelekea huko. Alafu na wewe hapo unaniambia kwamba Bongo Movie sasa hivi mko vizuri. Ikoje hii?
Wasanii wa kike wakiona kuna posho fulani wanakimbilia, wanaiaibisha Bongo Movie. Labda sasa unikumbushe hapa alikuwa anazungumzia posho zipi? Maanake hakuna mtu yoyote ambaye hayuko tayari kuikimbilia pesa, hayupo. Yeye mwenyewe kila siku anasaini saini dili za makampuni. Anakimbilia nini? Sasa kimbilia hela. Tunatofautiana tu. Kuna mtu mwingine hakimbilii hivyo vihela vya kampuni. Hivyo wanajua hawalipwi hela nyingi wale. Wao wanakutangazia milioni 20, lakini sio milioni 20, wakilipwa sana milioni 4.
Hizo balozi hizo.
Sisi tunajua behind the scene. Hizo balozi. Eti baba juzi ametuambia amesign deal ya milioni 25. Ni kweli? Wewe ukimwangalia H Baba anaishi maisha ya milioni 25.
Swali la kujiuliza.
Tunaulizana. Kwa hiyo mtu wa Bongo Movie kukimbilia posho sio kitu kibaya. Unapolitafuta jina, unapokuwa brand, tafsiri yake ni nini? Uishi maisha mazuri, fursa zije. Umeelewa? Ukialikwa sehemu kuna mchongo, kwa nini usikimbie? Sio dhambi. Wewe mbona unakimbia kila siku? Ye Baba Levo amefuata nini kwa Diamond? Hajakimbilia mchongo wa hela. Angekaa kule kule alikokuwepo sasa.
Anasema kaajiriwa hela lakini.
Kaje kafanyaje?
Kaajiriwa pale Wasafi.
Na yule anaenda kukimbilia ule mchongo kwa ajiliwa kwa masaa.
Wanasema pesa inayotoka kule ni ndogo sana kutokana na hadhi yao walivyo.
Wapi? Tungeishi maisha mabovu. Kama pesa inatoka ndogo tungeishi maisha mabovu. Mbona wasanii wanaishi maisha mazuri? Wewe unataka kuniambia Baba Levo ana uchumi kumzidi Joti?
Swali hilo la jingine
Tunaulizana tu swali jepesi. Yeye anafanya kazi na Diamond Platnumz, ana uchumi kuliko Joti.
ambaye ni hekta.
Kwanza kitu msichokijua nyie, Baba Levo hela anazopata ni za kamari. Kwani Diamond anamlipa?
Ana mshahara pale watu wanasema.
Mshahara gani anakula milioni 1 nyie hamjui? Fujo zile zote anakula milioni 1, wewe hujui hilo?
Milioni 1.
Sisi ndo tunajua behind the scene tunachimbua makaburi, anakula milioni 1. Kelele zote zile anakula mwisho wa mwezi milioni 1.
Unahisi kwa sababu gani ameamua kuattack hivi Bongo Movie?
Hivi unafikiri Bongo Movie tungekuwa si chochote angezungumzia? Mbona hajazungumzia vitu ambavyo haviwezi kutrend mjini? Hata mimi siwezi kukaa hapa kuzungumzia vitu ambavyo havitrendi mjini. So ukimuona Baba Levo amekaa amezungumzia Bongo Movie, ujue Bongo Movie iko vizuri. Huwezi kuzungumzia kitu ambacho hakiko vizuri, kitu ambacho ukikizungumzia hakikupi mileage. Unazungumzia kitu ambacho kinakupa mileage. Yule ni chawa. Machawa kazi yao ni kuzungumza. Atazungumza kitu ambacho sio potential kwake. Anajua kabisa hiki nikizungumza kitaenda. Si unaelewa? So Bongo Movie iko mjini.
Ndio maana watu wanaanza kuiattack.
Brother, multi choice. Bongo Movie ndo tumeishika. Kuna wa Nigeria, kuna watu wa Ghana, kuna watu, lakini Bongo Movie ndo tumeishika multi choice.
Watu wanafuata wasanii kutoka Nigeria huko South Africa. Yote kwa sababu ya Bongo Movie.
Hivi unajua wasanii kutoka Nigeria, Ghana wana request kuja kuomba kufanya movie kuna kushiriki Huba. Wasanii wanaotoka Nigeria, Ghana, South Africa, Mozambique wana request kushiriki Huba.
Wana request wenyewe.
Kushiriki Huba.
Baba Levo wenyewe vipi? Hajawahi labda kuomba awepo pale kwenye Huba naye?
Hatuwezi kumpa mpiga kelele. Mpiga kelele aje kwenye Huba afanye nini? Sisi pale tunaweka waigizaji wenye talent ya uigizaji. Yeye kelele tunamwachia huko apige kelele kwa Diamond Platnumz.
Hivi kwa mfano ametokea labda Mwijaku amekuja pale na Baba Levo anaomba kwamba na yeye labda waingie katika uigizaji bwana. Yupi ambaye kidogo unasema da huyu nafunza tukamchagua tumuingize huko na yeye.
Mwijaku ni mwigizaji. Kwa sababu Mwijaku before that Alikuwa na ile mapenzi nini something like that. Alikuwa na kipindi chake Clouds Media kilikuwa kinafanya vizuri cha mapenzi. Kilikuwa kinafanya vizuri na ndio kilimpa umaarufu. Na ndio kilimfanya ajulikane. Kwa Mwijaku ni mwigizaji, by professional ni mwigizaji. Huku kwingine ni basi tu.
Mambo ya kutafuta.
Mambo tu ya kutafuta, lakini kipaji chake kikubwa ni uigizaji.
Ulijisikiaje pale ambapo walionekana kuhitilafiana yeye na Harmonize kuweza kuacha kufanya kazi? Ulijisikiaje kama mshikaji wako ambaye unaweza kusema ni mwigizaji mwenzako?
Yaani Mwijaku pamoja na Harmonize.
Harmonize
Kuna vitu viwili ambavyo watu hawajajaribu kuvielewa. Unajua Hamo ni baili. Hamo ana mkono wa birika.
Bahiri.
Ana mkono wa birika kwa kifupi. Yaani Kiswahili kizuri, ana mkono wa birika.
Unamaanisha nini?
Sio mtu wa pesa. Sio mtu wa pesa. Yaani mtu aweze akakaa hapa kwa sisi, sawa? Kuna kichuguu, kichuguu nakielewa. Nitoe tu mfano kwenye kichuguu. Vile vichuguu vinavyotoa kumbi kumbi. Sawa? Kuna hiki kichuguu kinatoa kumbi kumbi nyingi, kile kichuguu hakitoi kumbi kumbi nyingi. Wewe unakimbilia kwenye kichuguu gani?
Anachotoa nyingi
Na ndivyo ilivyo. Sasa Mwijaku amekimbilia kichuguu kinachotoa kumbi kumbi wengi. Kwa Diamond Platnumz kuna hela. Licha ya hela, Diamond Platnumz ana tabia ya kutoa fursa kwa watu wanaomzunguka. Na ndio maana umeona tangu Mwijaku, achana na Mwijaku, turudi tu hata kwa H Baba. H Baba kafanya kazi muda mrefu sana na Harmonize. Hakuna alichonufaika zaidi ya kuwa maarufu tu. Hicho ndo alichonufaika kutoka kwa Harmonize. Lakini Harmonize hatoi fursa. Hatoi fursa.
kabisa.
Ndio maana umeona wewe H Baba wakati yuko anafanya kazi na Hamu, ulimuona akiwa ambassador wa kampuni yote?
Tunasikilizia.
Hamna. Kwa sababu yeye sio mtu wa kutoa fursa, ana mkono wa bilika na roho mbaya.
Hivi ulijisikiaje ile Mwijaku kwenda mahakamani kwenda kufungua kesi kwa ajili ya kwamba ana date na mama pamoja na mtoto, kwa maana Paula na Kajala? Kwa kweli kuna kitu gani ambacho kinajia kichwani mwako?
Ile ilikuwa ni drama tu. Ile ni drama. Mwijaku alikuwa anajitafuta basi. Anatafuta story ya mjini basi. Lakini hakuna chochote kinachoendelea.
Hii inajenga image gani hasa?
Inachangamsha industry. Unajua mimi nikwambie tu kitu kimoja, hawa machawa hawana ubaya. Machawa hawana tatizo lolote lile.
Unatetea.
Siwatetei, naeleza uhalisia. Machawa hawana ubaya, hawana tatizo lolote lile.
Kumbuka ni mtu wa fact, lakini
Of course, hawana ubaya, hawana tatizo lolote lile. Machawa wamekuja kuchangamsha industry. Kinachotakiwa wasipitilize,
wawe na mipaka.
wawe na mipaka. Huwezi ukafikia hatua wewe unaanza kuzungumza ningekuwa mwanamke ningemzalia. Hilo hapo sasa unapitiliza.
Inakuwaje tena hiyo?
Inakuwaje tena? Familia yako nyumbani na watoto wanajisikiaje? Wanasikia wewe baba unasema mimi ningekuwa mwanamke ningemzalia Diamond Platnumz.
Mbele ya makamera tena.
Mbele ya makamera unajisikiaje? Familia, mke nyumbani unayemwacha nyumbani unaanza kumjengea maswali, mume wangu huyu kweli mzima?
Vipi?
Anajiuliza maswali, lazima ajiulize maswali na anakuwa haki. Haya, mwingine anavua boxer anaenda na sujudu kwenye ofisi za Diamond Platnumz. Si umeelewa?
Hawa ndo wanaharibu image ile nzima ya machawa.
Wana matatizo na hao watu, wewe wachunguze, ni watu ambao hawakusoma. Hawakusoma. Hawakusoma na katika maisha yao walikuwa wameshakata tamaa ya maisha. Yaani walikuwa hawana maisha kwa kifupi. Wamefanywa kuokotwa.
Sogeni huko.
Sogeeni huku mle. Sasa ile kuokotwa na wao walikuwa wameshakata tamaa ya maisha na hawana kichwa wala miguu katika maisha, ndio wanapitiliza sasa. Wana shukrani zao zinakuwa zile. Unaona mtu anayejielewa, mtu kama Mwijaku, umeona anafanya vitu vya namna ile vya kwenda kumsujudia mtu.
Mwijaku ana degree lakini anasema.
Mwijaku naye aache kutuongopea, hana degree bana. Ana certificate, degree hana. Aache kutuongopea, mtu mwenye degree hajitangazi. Tunajua tu sisi wenyewe.
Kabisa yani.
Kwani dokta unasikia hayati Dr. John Pombe Magufuli alitutangazia akasema mimi jamani ni daktari. Unajua tu automatically.
Unaangalia mwenyewe.
Sasa Mwijaku aache kutuongopea, yeye ana certificate ya habari. Atuambie tu mimi nina certificate ya habari. Kwani ukisema hivyo unapungua nini?
Kuna hichi kitu ambacho watu wanacho kwenye vichwa vyao, wanasema kwamba ukimtaja Mr. Pimbi, Baba Levo, Mwijaku ni kama watu fulani hivi ambao wamepangana hivi wanatuchezea kitu fulani hivi yani. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano nyie wote mnatokea Kigoma, kwa maana sehemu moja. Hivi ni kidogo vitu hivi mnavipanga kweli?
Kompea na Baba Levo, Mwijaku wala Ichi Baba. Akili kama ya kwangu hawana. Na hawawezi kupata bahati hiyo ya kuwa na akili kama za kwangu. Hawawezi. Ndio maana umeona yule wale wote wanaitwa machawa wapiga kelele. Lakini sifa yangu kubwa mtandaoni unaijua.
Lakini fact.
Mzee wa busara. Naitwa majina haya.
Busara na fact humo.
Busara na fact. Sijajipa. Ni watu mtandaoni wameona Mr. Pimbi ndani yake kuna fact. Mr. Pimbi ndani yake kuna busara. Mimi sio mpiga kelele. Kelele nimemwachia Mwijaku, Baba Levo na Ichi Baba.
Lakini nasikia mkikutana huko kwenye mabaa na wapi, mwiliwe mwidiwe inaenda vizuri sana.
Mtasalimiana sisi homeboy bwana. Hey, mwidiwe mwalaye mwalaye na makiseyeza na magambo. Hiyo lazima iwepo. Lazima mpige, lakini nawaambia jamani, hebu jaribuni kuiga nyayo. Nyayo gani? Naambia fuateni fakti zangu na busara zangu.
Niigeni huku. Lazima kidogo
Wanaishia tu kusema Pimbi wewe bana fakti zako hazikupi ambassador hazikupi nini. Naambia relax.
tulieni
Mambo yangu mimi ni mazito na yanakuja makubwa. Unajua ukweli huwa unachelewa kufika. Uongo huwa unawahi.
kuenea
Yani matunda ya uongo yanakuja haraka.
sana.
Matunda ya ukweli yanachelewa, ila uzuri wake akifika yamefika maisha mazima. So huwa nawaambia nyinyi uchawa wenu wa kilele ni wa muda. Fakti zangu zitaishi miaka 100.